Yake makubwa tukatekeleza ibada ya swala hii ya Ijumaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akubali ibada yetu, tuseme na amin, na ijalie ni katika zile ibada bora tunazowahi kuzifanya ambazo zina kawaida ya kuongeza uzito katika nyizani za mambo ya kheri yanayotuhusu. Tuseme na amin. Kilichobaki sasa ni kuagana kwa dua, lakini kabla hapo tuna desturi ya mazoea ya kukazia kazia baadhi ya nukta tunazozipata katika hutuba. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu tu jambo kubwa siku ya Ijumaa ni hutuba hii. Hii hutuba, na hata wanachuoni wameielezea sana hutuba. Wengine wakafikia pahala kusema ndio maana swala ya adhuhuri siku ya Ijumaa ni rakaa ngapi? Rakaa mbili. Zile mbili zingine zinakaa nafasi ya hutuba. Kuna baadhi wamesema hivyo, kuna baadhi. Lakini pia ndio maana utasikia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha saida al-khatibu ila al-minbar fala yatakallam ahadu minkum faman takallama faqad lagha wa man lagha fala jum'ata lah ansitu wastami'u wa'tabiru rahimakumullah. Mswalini Mtume Muhammad. Na hadithi kama hii zamani sisi tumezoea punde kabla khatibu hajafanyaje, hajapanda au kipindi kile anapanda, kutokea mtu kule mlangoni na fimbo, anaitwa mubashir, anaitwa mubashir, yubashiruhumullahu mpaka mwisho Birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun adhim. Alafu anakuja kidogo. Asante. Nimefanya mimi kazi ile kwa muda wa miaka 13 wakati niko Tamta kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Kabla hajapanda khatibu mimi ndio nilikuwa nampandisha. Kisha ndo kidogo dogo tunafika mpaka na sisi leo makhatibu. Tumswalini tena Mtume Muhammad. Nilianzia huko kuwa ni mubashir. Sasa akishafika hapa huwa anaadhini. Baada ya adhana, kabla imamu hajafanyaje, hajaanza kuhutubu, anasema hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha sa'ida al-khatibu ila al-minbar fala yatakallam ahadun minkum, pindi apandapo khatibu juu ya mimbar kwa ajili ya kuhutubia, asiseme yoyote katika nyinyi, asizungumze yoyote katika nyinyi, asijishughulishe na kitu kingine chochote katika nyinyi. Akasema faman takallama faqad lagha, atakayezungumza wakati khatibu anahutubia huyo amepuuza. Waman lagha fala jum'ata la, na mwenye kupuuza hana Ijumaa. Akasema wa ansitu, nyamazeni, wastamiu, sio wasma'u. Allah, angalia fasaha ya Mtume Muhammad. Akasema wa ansitu, kisha wastamiu. Kiarabu ni kizuri? Kuna wa ansitu wasma'u, lakini wa ansitu wastamiu, yani nyamazeni kisha sikilizeni, sio sikieni. Kuna kusikiliza na kusikia. Kusikia ni hukusudii kusikiliza. Kama sisi mimi nawe tumekaa hapa, tunasikia sauti ya feni, tunasikia sauti ya ndege, tunasikia sauti ya honi, tunasikia sauti za watu wanaofanya mambo yao. Lakini kusikiliza ni kuamua kusikiliza kinachosikiwa. Tumswalie Mtume Muhammad. Ndicho alichokitaka Mtume Muhammad. Ndio akasema ansitu, nyamazeni, fastamiu, kisha sikilizeni. Mkiwa na hayo mawili, rahimakumullahu, Mwenyezi Mungu atawarehemu. Na mkiyakosa hayo mawili, Mungu anawalaani. Yote hapa inapigiwa debe nini? Hutuba ya Ijumaa. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa leo watu hawana habari ya hutuba ya Ijumaa, hawana habari ya hutuba ya mwingine. Anakusudia kwamba mpaka asikie qiyam, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ndo anakuja, kakosa hutuba, fala jumaata la.
Mwingine yumo humu msikitini lakini anaongea ongea wakati khatibu anahutubu, fala jumaata la. Mwingine anaongea humu humu lakini anaongea na mtu aliyekuwa nje, ana chati, maana kule nikiongea vile vile kwa staili, fala jumaata la. Pia usisome hata Qur'ani. Khatibu anahutubu, fungaga msahafu wako, usiendelee na jiradi zako. Utaona cha ajabu, mtu anahutubia lakini ana nini? Ana tasbih, subhan subhan subhan. Ansitu wastami'u, acha nyiradi, niletee mwanangu wewe. Mungu akubariki wewe na waliokuzaa. Tuseme ni amin. Ukimzoesha mtoto kama hivi kutoa, ndo anatoa mpaka siku ya Kiyama. Ukimzoesha kupokea, atapokea mpaka siku ya Kiyama. Kizuri nini? Mbona sauti ndogo? Turudi katika maudhui yetu. Hutuba ya Ijumaa ni wajibu, ni lazima kuwahi na ni lazima kuisikiliza. Tumeelewana? Ili upate haya aliyotuambia khatibu wetu, uyapate na pia ukawafikishie wenzio. Uyapate wewe, ya kuingie, ya kuelimishe, ya kurekebishe, ya kuweke sehemu kutoka sehemu nyingine, ili ukitoka hapo sasa na wewe ukawafikishie wenzio. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi. Sawa sawa, penda wapate watu kile unachokipenda upate wewe. Nini? Minal khairati wattaati, katika mambo ya kheri na mambo ya taa. Wewe upate kheri na upate taa, na wenzio wapate kheri na wapate taa. Semeni insha Allah. Tufanyeni hivyo kuanzia sasa. Mwanetu Omar Bago ametukumbusha maneno mazuri sana. Mimi sikutarajia, lakini kasema maneno mazuri tunaopaswa tuambiane kila siku kwamba jamani, hutuba ya Ijumaa, hutuba sawa sawa, tuwaeni hutuba ya Ijumaa. Basi unaposikia sehemu kuna khatibu mzuri anafahamika, nenda kasikilize, ni wajibu wako, sawa. Na ndio maana unatakiwa sisi siku ile ukisikia ile adhana ya pili, adhana Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu anasema acha kila kitu. Aya ametusomea mwanetu hapo, acha, funga duka lako. Hata kama mtu anakuletea milioni 100 mwambie baadaye baadaye. Mbona hapo mmecheka? Lakini nimesikia sauti ya huyu, yuko wapi huyu? Sauti ya mtu mmoja Mchaga, yuko wapi? Nimemsikia. Funga bwana, huyu shekhe wetu wa Kichaga, na ndio maana kaanza kucheka yeye. Kwa hiyo mtu akikuletea milioni 100 urasa ngumu, anasema ndio hapo hapo ndio kwenye thawabu nyingi. Ukiwa uko dukani, funga duka. Ukiwa uko barabarani, geuza, nenda unaposikia adhana. Ukiwa mwalimu umeshika chaki, basi pangusa mikono, acha darasa, waambie wanafunzi haya haya. Chochote kinachofanyika baada ya adhana ya pili kwa mtu ambaye kwamba si msafiri, si ambaye anapaswa na Ijumaa, anapaswa na Ijumaa. Kuna watu wanapaswa na Ijumaa, kuna watu hawapaswi na kuswali Ijumaa. Kila ambaye anapaswa na Ijumaa akifanya chochote pasi na udhuru baada ya adhana ya pili anapata dhambi, hata kama anafanya cha halali. Sawa sawa, hata kama anafanya kitu cha halali kabisa, lakini kadiri akikifanya pale kinageuka ni madhambi. Mungu anasema idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa, sawa, fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Patakaponadiwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, ndio ile adhana ya pili, fas'au ila dhikrillah, haraka enendeni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikru hapa bimaana sala, nendeni mkaswali, nendeni mkasikize hutuba mpate kuswali. Wadharul bai'i, na acheni kuuza na kununua. Umeona, acheni kuuza, basi usibaki tena hapo mwenyewe unauza magogo yako, unauza misumari yako, unauza mafriji yako, Unaendelea kuuza michicha na kuku wako Sheikh Maulidi Mpangala hapo sokoni, acha. Wauza karanga tena, daladala, shuka. Fasau ila dhikrillahi wa dharul bai. Mungu asema dhalikum, kufanya hivyo nyinyi, naona hiyo dhalikum, kufanya hivyo nyinyi, khairul lakum, ni kheri kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, mkiwa mnajua. Maanake kinyume chake kutofanya hivyo ni shari kwenu. Usiendelee kuuza, usiendelee kufanya chochote, ili uje huku mapema, likai tasma'al khutbata, ili upate kusikia khutba. Ndo kama hivi tulivyoambiwa. Na ukishaipata ile khutba, kwanza wewe ikubadilishe. Na hapo ni pa msingi sana kwenye kubadilika, kwenye sio mujarradi wa kusikia tu ukabadilike. Nimeambiwa kitu hichi uache, ufanyaje? Uache. Wenzetu masahaba leo tukiwataja tunaona ni watu wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatia peponi. Hata mtu fulani akisema wataingia motoni atajijua mwenyewe, lakini Mungu anasema katika Qur'an, as-sabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari radhiyallahu anhum wa radu anhum. Sikia swali za Mungu. Radhiyallahu wa radu. As-sabiquna al-awwaluna, wale wa mwanzo wa mwanzo mwanzo, minal muhajirina, katika waliohama kutoka Maka kwenda Madina, wal ansari, na wale wa Madina waliowapokea wale watu hawa, radhiyallahu anhum, Mungu kishawaridhia, waradhu anhu, na wao mfaje, dhalika huwa alfawzul azim, huko ndo kufaulu kukubwa. Soma katika msahafu, alafu unamtaja huyu motoni, huyu motoni. Sasa wewe tumsikie Mungu. Hebu tuache kidogo, tuache kidogo tuache wale. Lakini kwa nini walikuwa radhiallahu anhum wa radhu anhum? Na aya nyingi zipo, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wale Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika matha. Yaani hapo unasoma habari za watu, wewe unaona utamu hivyo. Sisomi habari, nasoma habari za watu tu, yani watu fulani tu walikuwa wakivaa kanzu na kofia zao na vilembalemba hivi. Mungu hapo anawatia katika sura. Sheikh Ramadhani, jambo dogo hilo Kwa nini? Kwa sababu moja tu, walikuwa wana desturi ya kusikiliza na kubadilika. Tumsalie Mtume Muhammad. Walikuwa wana desturi na kawaida ya kusikiliza na kubadilika. Kazi tuliokuwa nayo sisi leo, tunakuja kusikiliza ili tukapinge. Sasa ngoja ngasi anaenda kusema nini leo? Ndio unakuja tena na kanzu yako nyeupe. Hadhi. Ukitoka hapa usafi. Wenzio walikuja humu misikitini kusikiliza ili wakafanyie kazi wabadilike, na walikuwa wanasema wazi kabisa kabisa, hatuoni raha sisi ije aya nyingine tulioisikiliza kabla hatujabadilika kwa ile ya mwanzo. Tunataka ile ije tubadilike, lete nyingine, ile lete nyingine. Lakini sisi lete nyingine, ile ya mwanzo hatujaifanyia kazi hapa. Haya, nani hapa? Mungu kwa mfano anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyunin akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah, Mungu atujalie katika hao. Na hii pia anazungumzia habari za watu tu. Sasa innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na ma swimming pool, ndio uyun, swimming Utakuwa anaogelea ogelea huko fi jannatin wa uyun. Sasa unajua anaogelea na nini? Na vichupi vile. Wewe hizo habari mwachie Mungu na mutakina wake. Si mnaelewa? Nataka tuone tunabadilika kwa kusikia au tunangoja aya nyingine? Maana tuna kawaida kila siku mtu anakuja anakuambia niletee ile ya ndani kabisa ile. Ile ya ndani ndio hizo hizo. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na ma swimming pool. Tena ma swimming pool yale sio ya kutia dawa kila wakati kufagia fagia, yanatoka chini ya ardhi. Maji mu'tadil kabisa yani. Sawa, yana dawa, hayana bakteria, hauwezi ukatoka humo unajiwasha washa wala uzami. Maji saizi yako, hata kama hujawahi kuogelea huko hata siku moja, ukishafika humo unaweza kuyakata maji. Na raha maji hayo huwi peke yako, una na mwenzio au wenzio. Fi jannati wa uyun, wanafanya akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea anaowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hawa kwa sababu kabla ya leo walikuwa muhsinin, ni watu wema. Kitu gani kilichowafikisha katika wema? Kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Piga mstari hapo, underline. Kilichowafikisha katika wema, kanu qalilan minal laili ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala kidogo. Haya, nani analala kidogo usiku? Kulala kidogo kwa kujilini. Wa fil ashari hum yastaghfiruna, na katika usiku wa manane hawafanyi kazi yoyote, hawafanyi kazi yao wao yastaghfiruna, wanaambia Mungu tusamehe, Mungu tusamehe. Wa fil ashari. Tangu umeanza kuisikia aya hii, lini umeifanyia kazi Omari vitabu? Lini umeamka usiku kanu khalilan minal laili, kwamba ni usiku mwingi ni utumie kulala kwa kuwa macho bil istighfar, na usiku mchache nilale. Nani Shemwi, unaonaje aya hii? Zamakhshari ana maneno yake, anasema alikuwa kuna watu wanasema sisi bwana kama wewe tu. Akaambia mimi na nyie tofauti. Umeelewa? Anasema sahri litankihi ulumi aladhu bi min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi abitu sahrana duja wa tabituhu yawman wa tabghi ba'da dhaka lihaqi. Anasema mimi usiku na kesha, usiku na kesha, katika kazi ninazofanya usiku zinanikosesha usingizi. Tanqihul ulum, kutwalii, kufundisha, kuangalia masala, mimi kesho nitaamka kuna kitu gani nizungumzie cha dini. Anasema ndio hivyo hali yangu. Tena anasema kufanya hivyo kwangu mimi ni bora kuliko kulala na mwenzangu. Ndo sahri litankihi ulumi aladhuli min wasli ghania. Wasli ghania tafsiri yake mimi Kiswahili sijui, lakini ile yuko mwenzio unafanya hivi, ile ndio inaitwa waslu ghania. Ndio kufanyaje vile? Sijui ndio hivyo, sijui vipi. Inaeleweka nini? Kupiga busu. Ndio anasema kufanya hivyo mimi ni bora zaidi kuliko min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi. Kisha akasema aabitu saharana duja, mimi nalala macho usiku, watabituhu nauman, wewe unalala kwa kulala kweli, watabghi baada dhaka lihaki, kisha unataka kufanana na mimi. Mimi anasema mimi na nyie tofauti. Tumsalie Mtume Muhammad. Almuhimu, tujeni mapema msikitini, tusikilizeni hutuba, na baada ya kusikiliza hutuba kwanza itusaidie sisi wenyewe, na baada ya sisi kusaidika pia tuwafikishie na wenzetu nao wapate kuja Ijumaa kama sisi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atulipe kwa ibada zetu hizi, lakini pia atusamee makosa yetu, na kikubwa kama anavyosema kila wakati ninapopata nafasi kipindi hiki, tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kuiombea nchi yetu, kwa sababu hatuna nchi nyingine zaidi ya hii. Ndio wote sisi abnau Tanzania, Ni watoto wa Tanzania na hatuna sehemu nyingine. Sasa hivi mambo tunaona hivi kwa sababu bado tuna mambo mazuri, tunatembeleana. Mimi leo peke yake nimetoka, nimeenda Sinza, nimetoka Sinza, sio nimeenda Kariakoo. Hutuba hapa inakaribia kuanza, nimemuuliza khatibu vipi, anasema na mimi naelekea msikitini. Wakati huo niko huko ndiko naitwaje sijui huko huku wapi Msasani, kwa sababu sina kuja hivyo hivyo, na mimi nimewahi alhamdulillah. Kuna nchi nyingine huwezi kuwahi, baada ya kuja Msasani unaendelea baharini saizi. Mmenielewa vizuri? Unaenda si unakuja huku? Hakuji. Unaelekea huko sasa haijulikani bahari nyumba ya mtu au nyumba ya samaki. Mtajua na huko huko mshafika kwa kutafuta ile afwa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tusomeni zile sura zetu tatu, wal asri liilafi na kul a'udhu birabbil falaq, kisha tumswalie Mtume Muhammad. Hiyo iwakilishe mambo yetu yote. Na hapa vizuri tungesogea kidogo, tusogeani sasa. Tunakuja kumuomba Mungu sasa. Na mimi nikae chini sasa tumuombe Mungu kwa kituo, kwa sababu hatuna wa kumkabidhi mambo yetu isipokuwa yeye. Sogeeni, mwenye biashara zake anuie tena. Mkusanyiko huu tuko zaidi ya watu wangapi hapa? Mawalii wamo, mwenye matatizo ya maradhi tena. Na alhamdulillah uzuri, kumbe hizi video zinafika mpaka nyumbani, na nyie mlo kwa majumbani huko mnatuangalia kupitia chaneli yetu hii ya Darsa TV. Nuieni huko pia, nyie nuieni, mtapata. Kuna watu wako UK, kuna watu wako US, kuna watu wako UAU, sijui UAE, United Arab Emirates, wako huko wanatufuatilia. Kuna watu wako India, kuna watu wako Uturuki. Sikwambia ndugu zetu wa karibuni hapa Kenya, Uganda, Msumbiji, South Africa, Rwanda, wote na nyinyi nuieni matatizo yenu, maanake kila siku napata simu mbalimbali, mimi mtoto wangu, mimi mwingine mke wangu, mwingine mimi kazi yangu, mwingine nimesoma lakini sijapata kazi mpaka sasa hivi, mwingine kazi ninayo lakini nananyasika, mwingine mwanamke juzi kanambia nina nafasi nzuri, nimesoma nina kila kitu, lakini bosi wangu ananiambia upati cheo mpaka ni nini, sijui kunini ndo nini sijui, ili mradi kila mmoja na matatizo yake. Kuna mmoja ndo kanichekesha, anasema yeye anapata kazi, anapata kila siku 100,000, lakini anaipata 100,000 saa 10 mpaka saa 2 hajui imekwenda wapi, anavyonunua akija navyo nyumbani, akipiga hesabu havifiki hata 10,000, lakini katumia 100,000. Uchawi upo. Haya, na sisi tuliokuwepo hapa, Imam Jafari kila siku analalamika, afya yangu, afya yangu, afya yangu, afya yangu, njoo nyumbani ufanye dua, tia nia yako hapo hapo sasa hivi, sawa. Mmoja katika maimamu wetu hapa akakimbiwa na mkewe, Mwenyezi Mungu amrudishe yule mama huko alipokwenda. Semeni amini. Sawa, Mursalina huyo. Ha? Haya. Kuna mtu kaangusha simu yake, ndio matatizo yanaanza. Wewe kipindi hicho unatupa simu kipindi hichi. Yaani sasa hivi watu, mtu yuko radhi kutupa hela sio kutupa simu, lakini unapoteza simu maanake mambo mazito zaidi. Simu hatuwezi kupoteza kwa sababu mpaka majina yetu yapo kwenye simu. Siku hizi mtu ukimuuliza jina lako nani, sasa ngoja subiri. Mimi naitwa Mursalina. Mshikie, kama umepoteza simu utakuja kuichukua huku, lakini sasa upige mwenye simu, sawa sawa. Nyie bwana sogeni huko, mbona mko mbali? Sogeni tuwe pamoja, njooni ndugu zangu, sogeni huku. Sogeni tu baba, sogea huku. Inna adhiba yakulu alkasiyata min alghanam, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mbwa mwitu anamla mbuzi aliyojitenga na kundi. Sio mimi na nukuu. Sogea huku bwana. Haya inshallah. Lakini pia kuna watu waliotia nia hapa tunaona kuna watu wa bunge, madiwani, sawa sawa, watia nia pia. Na nyie tieni nia yenu tena kwamba hakuna anayefanya mambo isipokuwa Allah. Mungu ndo anaofanya. Wama tashauna, siku zote tahadhari ipo, lakini dua ndo ngumu ndo nzuri zaidi. Na mimi nakaa chini inshallah, kila mmoja sasa anuie chake. Aya, Nabili na wewe Nabili, tia nia kaa. Acha kuchezea hiyo. Sogea huko Nabili. Naye nuia sasa ufaulu masomo yake. Bismillahirrahmanirrahim.
Biniyati taisiri kulli asir wa biniyati saliha nawaha ibadullahi salihuna wala hadhihi niya wa niyatina bisirri al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq ghasiqin wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aya, tusomeni Ikhlas tatu kwa ajili zetu waliokuwa mbele ya haki, wazee wetu kiumeni na kikeni, mashehe zetu, majirani wote wa kike, dunia nzima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Tusemeni mara 11 laisa laha min duni llahi kashifa, mara 11 kwa ajili ya nchi na viongozi na wote waliotiania hawa na hususan rais wetu. Laisa laha min duni llahi kashifa, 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 laisa laha min duni llahi, laisa laha min duni llahi. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu likulli ma yutawaqqa'u. Amin. Ya man yurajja li shadaidi kulliha, antal mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun, fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa fakhri ilayka wasilatun, fa bil iftiqari ilayka fakhri adfa'u.
Wa man alladhi ad'u wa atif bismihi kana fallukan fakiri yumna'u. Asha lijudika an tuqannita asiyan alkhairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika anfa'u. Wajaltu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athahu wajabta bi yasfi'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltub bina ya man ilayhi. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltub bina ya man. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltub bina ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u antal mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u. Ya man yurajja li shadaidi kulliha antal mustaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa fakhri ilayka wasilatun fa bil iftiqari ilayka fakhri. Wa man alladhi ad'u atif bismihi kana fallukan fakhiri yumna'u. Asha li judika an tuqannita asiyan al khairu ajzal wal mawahib awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika anfa'u. Wajaltu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athahu ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltub bina. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltub bina. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltub bina. Thumma salatu ala nabii wa alihi khairil khalaiqi shafi'un wa mushafi'un. Allahumma ya sarihal mustasrikhin wa ya ghiyathal mustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin. Makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya muyassira kulla asir yassir alaina kulla asir fadaysiru kulli asiri alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju lil bayani wa tafsir hajatuna ilayka shay'un kathir wa anta alimun biha wa basir. Allahumma altuf bina fima jarat maqadir wa hawwin alaina kulla asir bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana la tuti man aghfalna minna innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina iyyahum syarra masaibid dunya waddin. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafatil muslimin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina man ma'ana ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurat buyutina wa haula'il khaliqat ajma'in. Wa qul lana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawdi fid dunya akhirah. Allahumma inna fi qablatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qablatika aynama kunna falahidhna bi'ainatika aynama kunna birahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan indal mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan indal hisabi wa amanan minal adhabi wa nasiban minal jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bihaqqi innama amruhu idza arada shay'an yaqulu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alaina walhamdulillahi rabbil alamin.